Tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'ani ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Tupo kwenye sura yetu ile ile na aya yetu ile ile. Sisi darasa letu ni darasa la kitoto. Kwa hiyo sio kama madarasa wale watu wengine kuchukua aya 3, 4, 5, sura nzima. Sisi hatuwezi hivyo. Tupo katika sura Al-Jumu'a aya yetu ile ile ya 9. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kwa hiyo tunacheza hapo, na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundisha aya 10 10. Akizifundisha aya 10 haongezi mpaka wale anaowafundisha wawe wamejua hukumu zilizomo kwenye ile aya, wamejua hukumu zilizomo na pia wamezingatia aya zile, ndio wanaongezwa. Kwa hiyo huwa ni vizuri kufanya kwa kipimo. Tupo katika idha nudiya, katika munada ndio tuko hapo. Tukiwa hai na salama, kesho tutaanza hiyo Jumua. Tutaacha neno swala, tutaenda kwenye Jumua. Tutaanza kutaja majina ya Ijumaa ambayo yako karibuni 20. Na lazima tujue moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia sana mtu asipate kansa ni swaumu. Swaumu ni katika vitu ambavyo vinasaidia kutokupata kansa. Vinasaidia, sio kinga moja kwa moja. Na ilikuwa nazungumza na Profesa Janabi, alikuwa anazungumza katika busati la Mtoro pale. Na mimi ninacho kitabu kinachozungumzia faida ya saumu kiibada, faida ya saumu kijamii, faida ya saumu kimwili, faida ya saumu kati yako na viumbe wengine. Saumu inasaidiaje katika ibada? Saumu inasaidiaje katika mwili wako? Saumu inasaidiaje katika jamii ulionayo? Saumu inasaidiaje kwenye wewe na viumbe wengine, lakini pia kwenye iktisadi, kwenye uchumi, somo inasaidia, inasaidiaje? Ninacho kitabu hicho kinaeleza. Kwa hiyo alikuwa anaeleza pale Profesa Janabi kwamba inapofika mwezi wa Ramadhani ile namba ya wagonjwa wa kansa huwa inashuka. Yaani inapofika mwezi wa Ramadhani baada ya namba huwa inashuka. Kwa hiyo ina maana watu wakifunga nani. Na anasema pale Muhimbili wameanzisha kitengo cha kuwekea watu maputo tumboni. Wanasema lile puto anawekewa mtu ili kupunguza ulaji, ulaji wake uwe mdogo. Kwa hiyo anasema mtu unapofunga basi hauna haja ya kuwekewa puto. Sababu mwenyewe ni puto. Kwa hiyo tuliishia jana ya 10, mwenye kuadhini ni kipenzi wa Allah. Leo tunaingia 11. La yufazi'uhu. La yufazi'uhu. Alfaza'u, alfaza'u, alfaza'u al-akbar, al-akbar. La yufazi'uhu. Alfaza'u al-akbaru. Halitomshitua na kumhuzunisha tukio kubwa. Halitomshitua na kumhuzunisha tukio kubwa. La yufazi'u al-faza'u al-akbar, la yufazi'uhu al-faza'u al-akbaru. Kuna mtu tumemwacha? Tuko pamoja. Sheikh Nyembo, umeshaandika Kiswahili?
Hii zai inakuwa na shada.
Naam. La yufazi'uhu.
Yufazi'uhu.
La yufazi'uhu. Ni tukio gani hilo?
La kiyama.
Kiyama. Wengine bado mlikuwa mnaandika. Mmeelewa ni tukio gani? Kiyama. Kiyama inatisha. Lakini waadhini wale ambao waliadhini kwa kufata zile sifa zao tulizozieleza, siku ya kiyama hawatoshtuliwa na kiyama bwana, na wala hatahuzunika. Katika wale alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, Bilali anaingia hapo, anapata nafasi hapo. Kwa si kazi ndogo, ni kazi kubwa kweli hiyo. Na ukitoa kiyama haya mawili ukawa tayari wewe umeaminika nayo, mshtuko na fezea, basi umeshafaulu, kule kote ni kwepesi. Pamoja na kwamba hakuna kujiamini bwana. Kwa hiyo akae ajakuna adila bi shahada, awe anaendana na zile shahada zake zinadhani. Kwa hiyo ni faida ambayo wanapata wote wenye kuadhini duniani. Ya 12. Ya 12, faida ya 12 ambayo wanaipata waadhini. Tukumbuke aya yetu ile ina adhana ndani yake. Na rejea rejea sana hapa, kuna adhana ndani yake. Usiseme kusema sasa tumekaa kwenye adhana na muadhini na hivi na nini. Somo lilikuwa ni Jumaa, aya inaturuhusu. Pamoja kwamba tumeacha vitu vingi, tulisema karibuni vitu 23, tumeacha tumekamata vichache. Ya 12, almuadhinu kashahide, kashahide, kashahide. Almuadhinu kashahide. Muadhini ni kama nani?
Shahidi,
Ni kama shahidi vitani. Yule anayekwenda kupigana vita yule na muadhini huyu mwenye sifa tulizotaja zile, ngoma draw. Ngoma draw. Ni kwa nini muadhini anapata daraja ya ushahidi? Ngoma kwenu kaka Nyembo.
kwa sababu ya wito watu kuja kumsabihi
Kwa sababu ya watu kuja kumsabihi Mwenyezi Mungu, moja. Nyingine na
Msamaha na viumbe wote
kutakiwa msamaha na viumbe wote, tatu. Na
Shahada mbili.
anatoa shahada kila wakati, nne. Na kusudia mbili lakini hamjazigusa.
Anakanusha uungu wingi.
Anakanusha wingi wa wasiokuwa waungu, sawa. Kuna mbili nazikusudia, kama msijui na mimi nitaziacha sababu zinajulikana. Naam, kaka Ibra. Umefeli? Ajaribu kaka, anasema anayejaribu kapata nusu. Naam Sheikh.
Adhana ile inakuwa ni alama kwa Waislamu.
Ni alama kwa Islam. Hizo mnagusa, tushazigusa hizo. Naam.
Ameombewa dua na Mtume.
Ameombewa dua na Mtume. Sheikh Shabani. Haya, mzee Masuti. Aha. Sheikh Hassan.
Anasamehewa madhambi.
Anasamehewa madhambi. Na mimi naziacha. Haya. Almuadhinu kashahide. Jamani, kila kitu nyie mtafuniwe mmeze tu. Hakuna mnachotafuna. Na? Na?
Watu kuzungumza na Mwenyezi Mungu.
Anaita kuzungumza, tumeshazungumza zote hizo. Naam? Naam? Haya bwana. Almuadhinu kashahid.
Ni shahidi kama.
Una hivi mnajua kama muadhini amejitoa muhanga? Hamjui? Hamjui kama muadhini kajitoa muhanga? Mfano swala asubuhi, labda kuna muadhini mbili, msimuadhini mbili.
Ena.
Adhana ya kwanza saa ngapi? Saa 10. Tungefanya kama ustadhi maarufu anaishi kwa Ustadhi Musa. Kwani waadhini wote wanalala msikiti, wana nyumba karibu na msikiti? Muadhini anatembea kutoka kule kwa waziri kule usiku, anashindikizwa na nani? Mshaona muadhini anashindikizwa kwenda kuadhini? Sijui mmeelewa? Yaani dhamana nafsahu fi aidillah, muadhini amedhamini nafsi yake katika mikono ya nani? Mwenyezi. Anatoka yeye peke yake, sisi tumelala. Alafu ndo kumbe kumekucha. Yaani yeye ndo anatuambia kumbe kumekucha. Bilali ndio mtu ambaye anaingia mwanzo msikitini na anatoka mwisho. Kwa hiyo wanasema dhamana nafsahu fi aidillah, ameidhamini nafsi yake kwa mikono ya nani? Mwenyezi. Kila siku mtu ambaye ana uhakika wa kutoka usiku sana, kwa wote wanaosali ni Bilali peke yake. Na
Mimi niliwahi kufika hapa saa 7, pindi bado niko Bilali hapa, nitoka nyumbani nimekurupuka, kumeshakucha, kumbe saa 7 za usiku. Fika hapa naangalia saa kabla sijaadhini saa 7, na nilipita uchochoroni, kipindi hicho nyumba ni chache sana.
ndio nakwambia sio mchezo.
Sasa kurudi ibidi nisubiri hapa mpaka alfajiri ndio.
Halafu unajua kila mtu kuna kitu ambacho aishapewa na Mwenyezi Mungu. Yaani huwa wanakuwa na amani sana. Huyu bwana kama ameshaadhini kama amesema anajua. Yaani huwa wanakuwa na amani. Sio kwamba anakuja tena anaangalia si. Yaani huwa wanakuja tu, yani yeye ni salama tu. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake imewekwa kwenye mikono ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Huwa wako hivyo. Shekhe, kama hujapata hiyo, utakuja msikitini siku mitatu alafu utakuwa unasikia mara adhana nyingine saa 12 kasoro dakika 5, mara hamjasikia misikiti mingine huwa haina uhakika, yani mara leo hivi Hivyo
Sheikh Samani hapa kwanza, kama muda wa maswali haujafika. Almuadhinu kashahid, haya malipo maana yake kwake yanakuwepo toka anaanza kazi hii au ni wakati ule anaitoa adhana katika kumfananisha na shahidi?
sio bwana yuko sasa hivi kwenye kazi hiyo, analipwa kama yuko vitani vile.
Ndio, muda wote.
Kwani shahidi huwa ni mpaka afe? Kuna shahidi wa kufia vitani na kuna shahidi wa vita. Yule alo kwani Abubakar Siddiq sio shahidi? Ni shahidi. Sio shahidi wa kufia vitani. Wako maswahaba ambao walipata maradhi wakafia kwenye kitanda, lakini kila siku walikuwa analia kwamba ninakufa kitandani kama mbuzi. Yaani kufia kitandani mtu analia, anataka afie kwenye uwanja wa vita. Wote ni mashahidi. Kwa yeye hapa alipo ni shahidi. Si umesikia bwana anasema nimechelewa kuadhini. Yaani unajua huwa inamuingia labda awe muadhini ovyo ovyo, lakini muadhini kama kachelewa kuadhini, kama kachelewa huwa inampaini sana. Huwa iko hivyo.
Hata awe ni ovyo ovyo.
Labda awe ovyo ovyo, lakini muadhini ambaye anaipenda ibada, yani huwa inamuhuzunisha sana sana kabisa.
Kwanza muda ukifika tu yuko macho,
Na huwa ndio kanuni, yani hata kama hana alamu, yani ile huwa iko hivyo.
sio kama ni ovyo ovyo.
Kwa hiyo lazima apewe malipo kama shahidi. Anapambana, manake ni kupambana. Na mara nyingi kitu hata kipotea msikitini kiharibika, anaulizwa nani? Bilali ndo anaulizwa. Kwa hiyo ni shahidi. Kwa hiyo sio kazi ndogo.
Hilo la kwanza nimewambia. Nimewambia tena jingine. Haya bana, mnayaona hayo kila siku, lakini sasa hamtaki kuyafuatilia, na hapa ndipo Uislamu unapokufa. Mpaka Sheikh aseme mimi naliacha hilo jingine. Ya 13, naam, anaacha usingizi. Ndio hivyo, anaacha usingizi na mengineyo. Mengineyo yepi? Mbona sema mengineyo? Bilali huwa ana kazi sana. Kuna vitu hao huwa wanaona wakati mwingine inakuwa ni siri yao. Unaweza kuja mjini msikitini kwa kukutana na jini. Ya 13, yuhfadhu. Yuhfadhu kwa dhwe, kwa dhwe, dhwe. Yuh, yuh ni he. Yuhfadhu jismuhu, yuhfadhu jismuhu fil qabri. Ona shughuli hiyo. Yarhamukallah. Sheikh Musa, usiache tu imamu ukampiga ziwengo kwamba mimi naacha imamu na juzuu nitakuwa na dini. Yuhfadhu jismuhu,
Na yuko anaipiga
yuhfadhu jismuhu fil qabri, utahifadhiwa mwili wake kaburini, utahifadhiwa mwili wake kaburini.
Mtume.
Allahumma salli ala sallam. Kuna watu huwa wanakawia sana kuoza kaburini, wanakawia sana kuoza. Kwa hiyo atahifadhiwa mwili wake kaburini, utahifadhiwa, utakuwa ni katika wale ambao watakaoza katika miaka mingi. Wakina Amru bin Jumuhi radhiallahu anhu, sahaba ambaye alikuwa na tatizo la ulemavu wa miguu. Kama unaona kuna mwenzetu hapa ni mlemavu wa miguu, lakini swala jamaa yupo, anapata malipo zaidi yetu sisi. Pale Furqani tunaye mtu mmoja alikatwa mguu wa kulia, lakini shekhe kwenye swala za Sheikh Musa alimuona shule za jamaa anakuja mpaka alfajiri, huyu anapata malipo mara mbili. Amru bin Jumuh aliokuwa anaomba ruhusa aende kapigane vita, Mtume sasa anambia wewe umeshapewa ruhusa, wewe kaa tu. Akawa analia na ni mlemavu, sema niende asola nikahamasishe tu. Basi ilivyotokea vita vya Uhudi, Mtume sasa akamruhusu, sasa bana unakazana. Na anafanya hivyo wakati watoto wake huyu Amru bin Jumuh ndio walimuua Abi Jahl, walimuua Abu Jahl, wao ndio walimuua vijana. Tutakuja kuizungumza wakati tukifika kwenye mada ya vijana kwenye hutuba. Walimuua Abu Jahl na wakawa na mimi ndio nimemuua, mimi ndio nimemuua bana, mimi ndio nimemuua bana, mimi ndio. Twende tukamuulize Mtume nani kamuua. Sallallahu. Wanafika Mtume sasa, tolee upanga wako wewe. Mmoja anatoa upanga. Ona Mwenyezi Mungu akiruzuku watu. Anatoa upanga, upanga unadondoka damu. Toa na wakwako na wewe anatoa unadondoka damu. Mtume akasema basi nyote mmemuua. Watoto wa Amr bin Jumuh. Ni nani kati yetu analea watoto special kwa ajili ya dini? Basi nani alipoambiwa umeruhusiwa kwenda, akasema Allahumma la taruddani ila ahli saliman, Mwenyezi Mungu ninakwenda kupigana, naomba usirudishe salama huko, nifie huko huko. Kati yetu nani wewe? Sasa Bilali anaweza akatoka nyumbani na mvua inanyesha. Mlishasikia adhana iadhimiwe kwa sababu mvua imenyesha? Mlishasikia kwamba Bilali ameminya kabisa? Sisi wenye kusali ndio hatuendagi, lakini utasikia adhana inatoka Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tena ajabu, mvua ikinyesha anatakiwa atuambie sisi swalini huko huko. Sasa umekuja kufuata dini huko, na sisi ungekaa kule. Ndio kazi yake hiyo. Kwa yuhfadhu jismuhu, atahifadhiwa na mwili wake kaburi. Kwa hiyo huyo Amr ibn Jumuh alikwenda akafia vitani. Alipofia vitani kule, Ikatokea pale Uhud kuna wakati ilinyesha mvua kubwa sana, kwa hiyo ikawa inapita kama mto hivi. Kwa hiyo mkewe akasema, mume wangu atachukuliwa na maji, atapelekwa kwenda kutupa kwingine, nendeni mkamchukue pale mfukue aje azikwe Madina. Basi wakaenda. Ndio inapotokea maporomoko sehemu mnaruhusiwa kuhamisha makaburi, katika sababu za kuhamisha makaburi ni hivyo. Basi wakaenda peleka ngamia pale, fika ngamia kaishapigishwa magoti, chimba chimba chimba, wanamfikia Amru bin Jumuhi, wanamtoa, damu zinanyenya. Miaka 40. Baada ya miaka 40 hiyo damu inachuruzika na wanasikia harufu ya miski. Wanamtoa Allah, wanamweka kwenye ngamia, tayari ngamia anapigwa inuke, ngamia hakuinuka. Ngamia asimame, mwenye ngamia, maana ngamia anamjua mwenye naye, akimwamrisha kusimama anasimama. Kila ngamia kilani hasimami. Katoka watu wapo Uhud na Madina sio mbali sana. Katoka mtu akaenda kumwambia mkewe, tumemtoa marehemu, tumemweka kwenye nani, lakini kila ngamia tukitaka kumhamisha ngamia hamki. Akasema sadaqa zauji, mme wangu alisema kweli. Alisema kweli. Kweli gani? Wakati anakwenda vitani, mnakumbuka nimesema hapa, aliomba dua kwamba asifanyeje?
Afie huko
Basi kakataa kurudi, mwacheni pale pale mzikeni. Kama alikataa kurudi nyumbani akiwa yuko hai, hawezi kurudi akiwa yuko mzikeni pale pale. Akazikwa pale pale. Mpaka leo kaburi lake lipo. Amru bin Jumuh. Sasa hawa ni mashahidi. Kwa hiyo na mabilali watakuwa hivyo. Ya 14, yudi khilhu, yude khilhu, yude khilhu, yude khilhu al-adhanu, al-adhanu al-jannata, al-jannata, yude khilhu al-adhanu al-jannata, yudkhiluhu al-adhanu al-janna. Itafanyaje?
itamwingiza peponi.
Itamuingiza adhana Bilali peponi. Kwa Bilali anayo moja kati ya sababu za kwenda peponi kwa vipi? Yudkhiluhu al-adhanu al-janna, yudkhiluhu al-adhanu al-janna, adhana itawaingiza mabilali peponi. Vitabu tulivyotaja, nenda kwenye vitabu vile, nenda hata kwenye Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Targhib wa Tarhib, Zadul Maadi. Alitokea mtu mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi nilivyo ni mbovu mbovu, mimi ni mbovu mbovu, kwa hiyo kwa ubovu wangu siwezi kufanya amali nyingi, naomba unifundishe amali chache tu, nifundishe chache tu zitakazonifanya niingie peponi mapema. Qala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia kun muadhin, uwe nani? Kuwa muadhin. Akasema la astati'u ya Rasulullah, siwezi, sababu hali yangu sinaiona, sintaweza. Akasema istamil imama, basi hebu uwe ni mwangalizi wa imam basi.
Msalie Mtume.
Allah, uwe ni mwangalizi wa imamu. Kwenda nyumbani kwa imamu, unaosha vyombo, kama una uwezo wa chochote mpelekee imamu nyumbani kwake, mavazi ya hivyo. Nimeeleweka eh? Yule mtu akamuuliza Mtume swalla salama, kwani hii itaniingiza peponi? Akasema naam, itakuingiza peponi mapema hiyo. Hadithi kule utaikuta kwenye vitabu vyetu tulivyotaja. Kwa hiyo tungelikuwa tunajua sisi, tungekuwa tunajenga misikiti hapa watoto wetu ndio waadhini. Sasa unajenga msikiti, mtoto wako unamsifia tu, anadigiriwa na hivi, anafanya kazi gani? Anafanya kazi hivi. Si ungemweka hata waadhini wawili, huyu anaadhini mchana, mtoto wako akija anaadhini usiku kwa sababu kazini.
Ili adhana ifanyeje? Imuingize wapi? Peponi. Hiyo ya 14. Kwa hiyo katika dini hii hadithi inatufundisha pia, ina mafunzo hii. Usiwe katika dini kwamba huwezi, yani chochote wewe huwezi tu. Ah, haiwezekani. Lazima uwe na kitu unachoweza. Huyu anamwendea anaambia Rasulullah, nifundishe amali ambayo itaniingiza peponi mapema mimi. Hali yangu mimi ni dhoofu, mambo mengi siyawezi, mimi ninajijua, mambo mengi mimi siyawezi, lakini nipatie mimi kazi ambayo nitadili nayo kwenda peponi. Kuwa mwadhini. Kwa katika Uislamu sio kwamba wewe huna kitu, haiwezekani. Na hata katika Uislamu wamesifiwa watu wale ambao walikuwa hawana uwezo wa chochote, lakini anasema tara ayunahum tafidhu min adami hazana alla yajidu ma yunfiqun. Utawaona kuna watu wao wanakaa wanalia kila wakati, usione ni wagonjwa wao, wanahuzunika kwamba hawana cha kufanyaje, cha kufanya, cha kutoa. Wenzao wanapotoa wao, basi wao kwa sababu nani, wao kazi yao ni kulia. Sasa huna cha kutoa, alafu kazi yako ni kucheka cheka, unacheka nini? Ni Qur'ani hiyo. Maswahaba walikuwa wanapokosa kitu cha kutoa wanalia, na akiwa na amali yake amedumu nayo, asipoifanya analia pia. Kwa sababu afdalul ibadati adwamuha walau qal, ibada nzuri ni ile inayodumu hata kama ni chache. Kwa hiyo asipoifanya siku ile anaona imepotoka hii, analia. Tena sio kilio kidogo, kilio cha haswa. Ya 15 na ya 15, kutiba lahu kutiba lahu kutiba lahu bara'atun bara'atu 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 minan nari. Subhanallah. Lakini ya mwisho ina sharti, kutiba lahu kutiba lahu bara'atu minan nari, huandikiwa mwadhini, huandikiwa mwadhini huru kutoingia motoni. Huandikiwa mwadhini huru kutoingia motoni, lakini kwa sharti ni mwadhini ambaye atadumu kuadhini kwa muda wa miaka 7 na kuendelea, ndio anapata hii ya 15. Kutiba lahu, ataandikiwa mwadhini huru baraatu minan nari, huru ya kutoingia motoni. Mwadhini akiadhini miaka 7, basi anapitishwa kwamba huyu min utaqaillah, huyu ni katika watu walioachwa huru na Mwenyezi Mungu. Kwa sio ibada ndogo, ni ibada kubwa. Na pia mwadhini akiadhini akifika miaka 12 kuna kitu kingine pia hupewa. Hapa miaka 7 anaandikiwa baraatu minan nar, lakini akifika miaka 12 kuna kitu pia Mwenyezi Mungu huwa anampa kitu kingine. Mtakitafuta kwenye vitabu hivyo hivyo. Tunaishiliza hapo, muda wetu umeisha. Allahu wa rasuluhu a'lam. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Tunaingia kwenye maswali.